Zikiwa zimepita wiki 4 tangu vita ya Iran ilipoanza, pande zote mbili zimeendelea kushambuliana vikali sana. Vita ikiwa inaendelea, Rais Donald Trump ametoa ultimatum ya masaa 48 kwa taifa la Irani. Amesema ndani ya masaa 48 yajayo mlango bahari wa Hormuz uwe umefunguliwa, la sivyo Marekani itaanza kulenga vituo vyote vya kuzalisha umeme katika taifa la Irani, ikianza na kile kikubwa zaidi cha Damavand Combined Cycle Power Plant. Hii inamaanisha jeshi la Marekani limeshindwa kuja na mkakati bora wa namna ya kufungua mlango bahari wa Hormuz kijeshi. Ukiangalia kwa haraka unaweza ukasema Marekani itafanikiwa kirahisi katika mkakati huo, lakini ukweli ni huu. Kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme pale Irani kinazalisha asilimia 4 ya umeme wote wa nchi. Kwa hiyo shambulio moja dhidi ya kituo kikubwa zaidi cha umeme Irani itapunguza asilimia 4 tu ya umeme, nchi haitoingia gizani. Irani ina zaidi ya vituo vya umeme 500 na kila kituo huzalisha asilimia 1 au 2 ya umeme wa nchi. Mfumo huo wa kutumia vituo vidogo vidogo kuzalisha umeme wa nchi nzima unaitwa Decentralized Electricity Grid. Umejengwa kwa ajili ya hali kama hii ili kuharibu mfumo mzima wa umeme iwe kazi. Kuharibu kabisa mfumo wa umeme pale Irani, Marekani itahitaji operation ya muda mrefu, uratibu mkubwa na mashambulizi mengi. Irani imeapa rasmi leo kuwa kama miundombinu yake ya umeme itashambuliwa, nayo itajibu vikali sana. Kama umekuwa ukifuatilia mwenendo wa vita hii tangu imeanza, utakubaliana na mimi kuwa Irani ina utaratibu wa kulipa kisasi. Ukishambulia eneo lao na wao wanashambulia eneo kama lile katika nchi yako. Mfano, tarehe 18 Machi, miundombinu ya gesi ya taifa la Irani ilishambuliwa, nayo ikajibu kwa kushambulia miundombinu ya nishati katika nchi za Ghuba ikiwemo Qatar, Kuwait, Saudi Arabia pamoja na Israel pia. Katika nchi hizo zilizoshambuliwa, Qatar ilipata uharibifu mkubwa zaidi na tathmini inaonyesha itawachukua miaka 5 kurekebisha pale paliposhambuliwa. Mfano mwingine, tarehe 20 Machi, Israeli ilishambulia Natanz Nuclear Facility kule Irani. Haikuchukua muda mrefu, tarehe 21 Machi nayo Irani ikajibu kwa kushambulia karibu kabisa na Dimona Nuclear Facility. Hawakulenga facility kabisa, walipiga karibu kama onyo. Sasa turudi kwenye ultimatum ya Rais Donald Trump ya masaa 48. Irani imemjibu Rais Donald Trump kwa kusema hivi: kama miundombinu yake ya umeme itashambuliwa, basi itashambulia miundombinu ya umeme katika nchi zote za Ghuba ikiwemo pia Israeli. Ukumbuke Israeli ina centralized electricity grid. Kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme pale Israeli cha Orot Rabin Power Plant kinazalisha asilimia 20 ya umeme wote unaotumika pale Israeli. Hiyo inamaanisha unahitaji kushambulia zaidi ya vituo 20 vya umeme pale Irani ili kupunguza umeme kwa asilimia 20, lakini kwa Israel unahitaji kushambulia kituo kimoja tu cha kuzalisha umeme. Tuendelee. Irani imesisitiza kwa kusema kuwa kama vituo vyake vya kuzalisha umeme vitashambuliwa, basi mlango bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa mpaka pale matengenezo ya vituo vyake vya umeme vilivyoshambuliwa yatakapokamilika. Pia imeonya itashambulia mitambo ya kusafisha maji ya bahari ya nchi zote za Ghuba. Ukumbuke nchi za Ghuba zinategemea maji ya bahari yaliyosafishwa katika matumizi yao ya kila siku. Kama mifumo ya kusafisha maji kweli ikiharibiwa vibaya katika nchi za Ghuba, kuna nchi nyingine zitashindwa kukalika, kwani hawana chanzo kingine cha maji. Na tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.